Hapo comment kama tumekubaliana jinsi waziri mkuu alivyosema. Waziri mkuu tunamkubali alichokisema, rais na wengine wengi waliojitokeza kuzungumza kuhusu mali, wakiwemo wakina Baikora, jino moja alimo, sijui meno mawili hayamo mdomoni, ile sijui alipigwa kiwiko. Tumekubaliana kama taifa, tumekubaliana kama nchi kwamba mali zina thamani kuliko uhai wa watu. Tunataka taarifa kuhusu ng'ombe, tunataka taarifa kuhusu ile gari, kama ilikuwa ya Shilole, kama ilikuwa sio ya Shilole, kama aliazima, tujue mwenye gari kanufaika nini. Ile gari imepelekwa gereji, lami ile imelipewa, wamefanya repair. Maana msituletee habari za kijinga kijinga hapa, mnatuletea taharuki mitandaoni, sijui Shilole amegorogosha huko amegonga sijui ng'ombe. Atupe, yani toeni taarifa zilizokamilika. Habari za kutuambia eti amegonga ng'ombe mnaishia hapo. Mra tutakosana. Tumekubaliana nchi hii mali yoyote iwe na thamani kuliko mtu. Sisi hatutaki kutambua swala. Na ishu nyingine hii hapa jamani, hebu angalieni Taifa Stars walivyofanyiwa kule unyama, eti wabongo na CCM na serikali ya CCM mbovu hii, eti wanashangilia, wanalalamika, haiwezekani, haji refa hujatenda haki. Huu babake, mnataka haki gani? Mnataka haki gani? Tulieni mshono misumari, tulieni kakwa kutulia mshono misumari, mshindiliwe misumari. Mnataka haki? Haki ipi? Haki ya nani? Haki hiyo huu, haki hiyo ya nini? Haki hiyo nani kaituma? Acheni kutuletea mambo ya kisenge, acheni kutuletea mambo ya kisenge.
Are you? Who are you? Who are you?
Hatujui haki. Nchi yetu haijui neno haki. Nchi yetu inajua neno amani. Mungekaa muache kupiga kelele, mnatuletea fujo na vurugu mtandaoni. Tunachokitaka ni amani. Mambo ya kwanza kuja kulalamika sijui Taifa Stars imeonewa sijui nini. Tunataka amani, hatutaki vurugu mtandaoni. Nchi hii tumekubaliana haina haki, ina amani. Nchi hii tumekubaliana hakuna thamani ya uhai wa mtu, kuna thamani ya mali za watu. Acheni kutupigieni makelele mtandaoni kuhusu Taifa Stars. Narudia, Baikora, waambie kabisa wale vikojozi wenzako kule kwenye live zenu kule, msiokuwa na meno mapengo mapengo midomoni, acheni kutupigieni kelele kuhusu eti haki Taifa Stars imenyimwa haki. Kwanza nani anampandisha hapa? Hii sio live yake hii hapa. We moderator, mura taikyo masaga nuyo mura, taikyo masaga nuyo.
Ah, wewe si umesema unani
Shusha huyo mwanamke akae chini. Unaongeaje mwanaume? Naongea mwanamke unakuja kupiga mdomo hapa. Kaa chini.
Alafu sikiza kaka Tanzania.
Ujitawaze mikojo kwanza. Akae chini ajitawaze kwanza mikojo. Kuja kunipigia kelele hapa juu.
Tanzania. Alafu si mwanamke tu, ni mwanamke mwenye ana faida, anakojoa, alafu wewe unonigasa roe, unagosara mura akebeke ikibonokeyo.
Akae chini ajitawaze mikojo. Mwanaume naongea unakuja hapa kupiga mdomo. Ndio maana ulipigwa vifuti vya kwenye meno humo yakachomoka. Wewe wanaume tunaongea unakuja nyanya nyanya nini sasa? Nini? Mara mwingine aongee, kuna kazi namalizia, ila msimamieni hapo hapo kwamba hii nchi haina haki, ina amani.
Mura.
Cha pili, hii nchi haina thamani ya uhai wa mtu, ina thamani ya vyombo au mali za watu. Tunataka kujua mwenye ng'ombe kanufaika nini. Tunataka kujua refa aliyechezesha Taifa Stars na Morocco amejaliwaje, yani amepewa kitu gani, anatakiwa alipwe chochote kitu, kwa sababu ametenda haki, ametenda amani, sio haki. Acheni kutupigieni kelele mitandaoni, hatutaki fujo. Niko hapa chini mra. Hawa UVCCM hawana cha kuzungumza, msiwapandishe kwenye live zetu, wakajikojolee huko, waanike magodoro huko.
Asante sana. Asante sana. Asante sana Mura. Asante sana Mura. Alafu unajua nimesikia harufu ya mkojo, nilisikia harufu ya mkojo. Alafu unajua sauti, nimesikia harufu ya mkojo kabisa kwa mbali. Kumbe kuna kikojozi, mama wa taifa, dada wa taifa kikojozi. Anakojoa sana, kikojozi. Nani amempandisha? Nani amempandisha huyu? Nani anampandisha huyu? Shuka wewe. Weka ujinga huko maraya mkubwa wewe. Wewe unanitafuta wewe shiro mimi. Kwanza kwa taarifa yako mimi niko very special Bayakola. Siwezi lala mwanamke kama wewe. Cha kwanza unanuka. Yaani unanuka. Yaani kwa taarifa yako unanuka. Number one. Siwezi lala na mwanamke kama wewe. Yaani siwezi. Nani anampa na huyu moderator nani anampandisha mtu hapa?
hivi kweli?
Siwezi. Na nitakublock ukipanda hapa na kublock. Ukipanda hapa na kupiga block. Tena block kubwa sana. Jaribu upande. Block. Haya, ngoja nikupe block upate adabu mpumbavu.
Tu umeelewa na mswaki hujapiga.
Pumbavu Mkubwa wewe.
Yaani wewe mtu akikutazama tu anajua unanuka.
Unatafuta unatafutia kiki kwangu. Unatafuta followers kwangu, lipumbavu wewe. Hapa uwezi. Yaani hapa sisi leo tumevamia hii nyumba. Hii nyumba tulishaivamia. Yaani hapa hakuna leo yaani leo hamna bahati. Yaani leo mtatapatapa tu. Hii nyumba tulishaivamia hii nyumba. Tumeivamia. Tumeivamia hii nyumba hii, tumeivamia. Ngoja kwanza. Wewe ushindi endelea. Ngoja nidili naye. Ngoja nidili naye. Hebu ushindi endelea kwa kaka. Wewe ishi Momo, una nia gani? Ishi Momo una lengo gani? Ama tukuachie live sasa. Ama mimi tushuke.
Trump huyo hapo ameweka automatic, mwambie atoe automatic, ndio maana watu wanapanda direct.
Tuishi. Ah, ni automatic, ni automatic.
Eh, mweleweshe atoe automatic, si unaona?
Asi ndio wana
Si mlisema mnataka debate na mimi?
nilikuwa nashangaa.
Si mlikuwa mnanitumia salamu?
Sikiliza wewe mwanamke, siwezi lala na mwanamke.
Ndio niko hapa, zitoeni salamu.
Nyamaza wewe, tuliza nyege mchino
Wewe tena sikiliza, alafu ulikome jina langu.
Zitoeni salamu zenu, nakimbia muende
kikojozi.
Ah, ulikome jina langu.
wapi?
Malaya, tuliza
Nishuke niende wapi? Na
Ulikome jina
kinembe
live sio
langu.
kwa Ledina kule wewe.
yenu. Tulieni
Ulikome jina langu.
Baikola tulia, tulia, dawa ikuingie wewe.
hapa, tulieni hapa.
Kikojozi kaa chini utaptap. Kaa chini utulize hicho kisimi.
Teremushe huyo maraya, teremushe huyo maraya. Kwani mbona nawazidi kete?
Akae chini atulize kinembe, mbwa mmoja wewe.
Mwanaume akiongea maraya akae chini,
Malaya mkubwa wewe, malaya kuma mduara kikojozi, kuma yako ya mduara, ndio maana inashinda kujizuia hata kukojoa.
Hakuna mabwana hapa Baikola, hakuna mabwana hapa, hatununui uchi hapa,
Msenge wewe, kuma la mama yako wewe. Nenda katafute
akajitawaze.
hatununui uchi Baikola,
mabasha mbele huko, katafute hii live ya watu wanaojielewa, hii live ya watu wanaojielewa, sio ya
Mpeni, mpeni, mpeni mpasho.
hatununui uchi Baikola, hatununui uchi mbwa wewe.
wasengesenge, sio ya wauza kuma. Na kuma yako hakuna mtu anayeitaka, kuma imeoza hiyo, inanuka. Msenge wewe, imeoza, ndio maana hata mikojo unashindwa kujizuia, unabwaga bwaga mikojo ovyo ovyo, bwa bwa bwa, hata kwenda kwa majumba ya watu unaona haya.
Darasa zima ndo alikuwa ananuka
Ni ya nini? Kwa nini
Chokoraa wewe.
mkojo Baikola, darasa zima ndo alikuwa ananuka mkojo Baikola, darasa zima ndo
msiongeze mkamjibu kwa hoja?
Teremusha hasa wewe,
alikuwa ananuka mkojo. Wenzake walikuwa wanamtenga darasa
Nyamaza. Ah,
teremusha
zima kwa sababu ndo alikuwa
wewe shuka na wewe.
hasa mra, teremusha huyu hasa huyu, hasa huyu ndo wale
ananuka mkojo.
Ngoja nimshushe na huyu.
wale walio pimbi mmoja huyo, mshushe.
Mbona mnakimbia watu?
Kaa chini, weka nyama chini kumra mamako. Alafu CCM,
Nyie UVCCM kaeni mtaptapu hapo, taptapuni hiyo mikundu yenu.
Nyamaze, watoto wa kike, watoto wa kike wa mchambe.
hebu niachieni kwanza, hebu niachieni niwashone hayo CCM. Kumbe hawajalizika kumra mama yao, hawajalizika hawa umbwa. Wewe Baikora, kaa huku, endelee kupigwa vifuti, utoke meno yote yaishe. Unapanda hapa juu, umejitawaza mikojo eh? Mra, huyu mwanamke anakuja kuongea na nyinyi hapa, amejitawaza mikojo eh? Mra, hebu piga nyama chini Baikora, kaa kwa kutulia. Hii sio raibu yenu ile ya kuwekana vidole. Hii si raibu hii mkiona tumepanda hapa juu miamba. Kwanza wanaume sisi wa Mara tukiongea, mwanamke fumba mdomo, fumba mdomo. Ndio maana alikufumua kifuti ukatoka meno ya pembeni humo, kwa sababu una mdomo. Huyu nani anacheka hapa? Hebu zima mic mama, cheke kimya kimya. Lips love, lips love, hebu yes. Huyu mbona atavunjika mbavu? Hamna jamani, hatutukani kwa kuwa kwamba tunapenda. Huyu mtu anachukua picha zetu, anachukua profile zetu, anachukua voice zetu, vipande fulani fulani, anaenda kuweka Instagram, wanaenda wanakaa kwenye karaibu kao kenye watu 30, eti kutujadili, eti kutukalia vikao ili watu wawasikilize kwenye live yao. Ni lazima watujadili. Harakati sisi tuko bize kuijadili nchi, tunazungumza vitu vyenye maslahi mapana ya taifa zima, vizazi na vizazi. Wao wanazungumzia mambo ambayo yana maslahi kwao na watu ambao ni wakina Kikwete hawafiki hata watu 100,000. Sisi tunazungumza maslahi ya watu milioni 70 wa leo na milioni 80 au milioni 100 wa kesho na kesho na kesho na kesho kutwa. Tunaongelea maslahi ya taifa ya vizazi na vizazi, ambapo wengine tutakuwa tupo duniani. Tunazungumzia haki kwenye taifa, tunazungumzia usawa kwenye taifa, tunazungumzia thamani ya mpiga kura, tunazungumzia thamani ya mwananchi athaminiwe. Halafu takataka inapanda hapa, wewe hujui kama tumezika ndugu zetu, tumezika viatu, tumezika nguo, unatuletea meno yameisha mdomoni, unajikojolea. Kajisafishe, kajitawaze kwanza mikojo, na sidhani kama umekumbuka kutoa godoro leo. Unakuja hapa raibu bigiri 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 bigiri, kuja kupanda hapo, upige ujinga wako hapa, umekumbuka kutoa godoro? Hebu block hii hasao block, yani live. Hebu ishi Momo, naomba moderator mama nikusaidie kazi hapa. Majinga majinga ya UVCCM haya
Tayari
Tanzania,
yasiyojua kuonga haya.
nimeblock. Tayari nimeblock, tayari nimeblock.
Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Bro, yes kaka.
Mimi nasikitika sana kuwaona wajamaa wajinga wanapanda. Wao walikwambia wao wako strong, wana chama kikubwa ambao kinaweza kufanya mipango yao. Sasa huku kwetu wanakuja kufanya nini?
Hao wanataka mabwana. Sisi hatutaki mabwana wa namna hiyo, wajinga wajinga kama hao. Sisi tunachokitaka tuweke kati ngoma, tucheze mpira sisi na wao.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Tuwe na Eh.
Samahani, nataka nikutukanie lijinga limoja. Jamani wote mlioko hapa, kuna mtu anajiita It Imu. Hebu nendeni profile mumchungulie alivyo sura yake, alafu turudi.
Yaani wao hawatuwezi Tanzania, hawawezi, na mwisho wa siku wanyoshe mikono mapema, wanyoshe mikono mapema, tutawapelekea.
Nisikilize sasa, ushindi, ushindi, nisikilize, nisikilize brother. Kuna mtu Kuna mtu anajiita It's Imu Imu, ameandika udini tu, hakuna lolote, tufanye kazi jamani.
Nakusikia mtani wangu.
Hebu nendeni mumchungulie sura yake, halafu turudi hapa dakika moja, nimpige pini akae kwa kutulia, ajihalishie.
Ah, ah.
Yaani hawaogopi,
Mmeona nini?
Leo ni leo.
hawaogopi,
Leo
Mmeona nini?
hawaogopi, hawaogopi.
Mumeona nini? Yaani sura kama
Ana sura kama mkundu wa nyanya.
Msenge huyo.
ameliwa na mchwa, sura kama imeliwa na mchwa, sura mbovu kama majani ya kunde yaliyochemshwa. Sasa huyu yaani anahitaji msaada wa haraka kwenye maisha yake, kama mgonjwa anayesubiria ambulance. Ni mtu aliyechoka kama kichuguu, yaani sura kama amekanyagwa kanyagwa, eti anakuja kutuambia tufanye kazi. Kumbe mamako, mimi na wewe nani wa kufanya kazi? Hebu angalia afya yangu ilivyokuwa tamu hapo. Angalia afya yangu hapo, kidali kama chota, eh?
Tanzania, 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 hebu wajiulize, sisi tunashinda kwenye live na tunaishi maisha, tunaishi yani mjini, tunaishi na tunaongea kila siku, hawaogopi. Sasa sisi tunachokitaka sasa hivi hawapumui na ushindi huu yani vita hii hawatoshinda, na kama kuna mtu bana anategemea kwamba CCM ni chama ambacho kitampa mafanikio, aondoke mapema. Hawazimi huu moto, hawauzimi na hauzimiki na hawatopumua. Wapande kwenye live zetu, wasipande, sisi moto ni ule ule, na hakika watakwambia, nakwambia, nakuhakikisha tu watakwambia. Tukitoka kwenye live tutaenda ground, watakwambia. So wanajivaa madini sijui manani makanisa, sio wanazungumza hivi, wanafanya hivi, wameshatuua na tuliobaki tutawapelekea moto mpaka tupe taifa letu. Yaani hiyo haifichwi, hatujifichi na tuko live, waambiane kabisa mapema. Hiki kimbunga hawezi kukuzuia.
Ushindi, ushindi.
Hiki kimbunga nakwambia.
Unaona hiyo sura, unaona hiyo sura niliyowaambia mchungulie. Kuna mtu ananiambia hapa, kuna mtu ananiambia hapa
Ameshwa ameliwa na mchwa huyo, kaliwa na mchwa.
Ushindi, mute mic yako kaka. Kelele.
Tanzania kikombe kikombe hichi.
Hakina shida akikaa kwa muda mfupi, pengine amepokea simu. Trump, endelea, ongoza gurudumu.
Kidogo. Leo mmenifurahisha wanangu. Sikiza, huyo Bayakora huyo Bayakora, nilikuwa naongea, nilikuwa na kidogo, mmesikia hapo sauti kidogo, kwa hivyo msishangae. Ah, huyo Bayakora huyo Tanzania amemuweza. Mimi hata sitaki niongee sana. Ngoja nimwambie mara ya mwisho.
nimempelekea moto mra, vita vita mra, nimempelekea moto kwa mama yake, nimemshona.
Eh.
Mimi nawaambiaga hawana matusi. Mkitaka matusi ninayo gunia. Mimi ninasema tu kwa vile mimi ni mzalendo. Mimi nina mdomo mchafu dunia ya sita. Nina matusi gunia zima. Sijui nani yule anayejiita rais wa TikTok, sijui nani yule lady na anajifanya na matusi. Hey, hajakutana na kisiki mimi. Nimpelekee moto mpaka yaani atasikia dunia atataka jiingize kwenye ardhi. Mimi nina mdomo mchafu.
Alafu Tanzania, Tanzania.
Yaani mnanikueleze mra. Mimi nina mdomo mchafu. Ni vile tu mimi ninataka haki kwenye taifa langu. Hilo tu ndo tofauti yangu mimi na wao.
Tanzania,
Wanajifanya najua kutukana.
Tanzania.
Ehe, mna natukana mimi. Ehe, ajichanganye tena.
Haya, sawa. Tanzania ni hivi. Kwanza.
Yaani mbona tukusikii mra, umetekwa wewe? Vita ni vita. Right, karibu ongee. Dada Right, karibu ongee. Huyu katekwa huyu. Naye anaanika sura sana. Nani? Baikora amekufuata mra. Shuka upande tena. Right, ongea.
Trump, nipe dakika kidogo hapa, siko kwenye mazingira mazuri.
Haya, Lipsi ongea. Au nani? HP ongea. Unaniletea ujinga Baikora. Mimi natukana.
Asante.
Mimi natukana we Baikora wewe.
Asante kaka Tanzania. Jamani UVCCM, tuambie hii vita bado ni mbichi. Hii vita bado yani kwanza kwenye kuchemka bado. Yani iko chini chini, yani kwenye ile kidimbwi cha chemchem ndo kwanza yani kinaanza kuchemka. Kwa hiyo tunawafikishia ujumbe, tunawaambia hivi.
Mnavyokuja ndo tunavyowapokea na mnavyotaka na sisi ndo tunataka. Yaani hii vita bado sana, endeleeni kushikilia hapo hapo na sisi tunakanyagia gia mbele kwa mbele. Hatuwezi kukubali ndugu zetu wafe kizembe, mwaue kipumbavu, mwafukie mnakojua, mwasage mnakojua. Hatuwezi kukubali. Damu iliyomwagika kwenye nchi yetu ni nyingi sana, hatuwezi kukubali kabisa. Tukikaa kimya sisi tutakuwa ni wasaliti, na hatuwezi kukaa kimya. Mtufunge midomo kwa namna yoyote, mtuteke mnavyoweza, lakini hii vita haiwezi kuisha. Yaani UVCCM nyie hamna hoja, ndio maana mnarandaranda sasa hivi. Hela mlizopewa tayari zimewaishia. Sasa hivi wanatafuta ni jinsi gani watakavyoweza kufedhehesha makanisa ya Katoliki ya wapi, lakini hamwezi, mmeshindwa. Oneni tukio la jana, mmeaibika, mnajifanya ni Wakatoliki, mnaenda huko.
HP HP wamefikia stage mpaka wanapeleka wauza uchi nanili kule kwenye nini sijui, hadi wauza uchi walikuwepo mle.
Naam. Kwanza Vatican ni sehemu ya heshima sana, inatakiwa iheshimiwe. Ile ni madhabahu takatifu. Yaani kama wao wamelipwa, wamefanywa kwa namna yoyote ili naam.
HP, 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 yale yaliyoenda pale jana, kumbe nyinyi hamkuwepo hapa. Mimi nimewaambia mengi ni yale mamama ya CCM yanayoimbaga CCM mbele kwa mbele, yale yanayopitaga kuuza vitumbua asubuhi asubuhi kwenye manyumba yetu. Wai vitumbua, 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 yale ndo mengi yalikusanywa jana, yakaenda pale pale kushtaki. Mengi ndo yale yanayopita nauza mboga za majani. Wai mchicha, mchicha, mchicha kung'oa, mchicha mlenda, mchicha mlenda, mchicha bamia, pata nyanya mafungu, nyanya chungu hizi hapa za kutosha, ndo yale. Yaani watu waliochoka kimaisha, watu wabovu kiakili, watu wabovu kisura, watu wanaohitaji msaada wa kimaisha wa haraka kama mgonjwa anayesubiri ambulance, ndo wengi waliokusanywa. Hakuna mtu wa maana pale. Una maana yako, yani una biashara yako inayoeleweka, unaweza kupewa 10,000 eti uende kuandamana pale barabarani eti unachomwa jua eti ukamshtaki. Halafu mengi yalikuwa Maislamu, mengine yalikuwa marokole. Kwa hiyo
Kaka Tanzania, alafu 10,000 yenyewe wamepewa kwa mbinde, wamepewa kwa mbinde 10,000 yenyewe wamezungushwa mpaka basi pale kwenye kupewa 10,000.
ndiyo yamepewa 10,000 kwa mbinde, yani pale mengi we t aluminium zima mic. Yale majinga, yale majinga, yale majinga kwanza yametembea yamenuka mauchi toka asubuhi, yanaungua jua mpaka jioni, yakaongea kwenye kamera utumbo mtupu. Lingine limama sijui lidada lile limepewa sijui nini lisome, linasoma haliwezi kusoma vizuri, halijui kusoma, ni lijinga, yani linaonekana kama limesoma sana, limeishia memukwa au darasa la saba feria. Yale ndo yale alikuwa anaimba darasani, mabata madogo madogo yanaogelea. Yale ndo yale alikuwa anaanzisha hizo nyimbo, mwalimu akisema tafuteni nyimbo nzuri muimbishe, ndo yale viherehere ya kuimba darasani yale, yani majinga majinga yale.
Brother Tanzania samani kidogo. Brother Tanzania samani kidogo. Brother Tanzania samani kidogo. Jamani, tumefika hapa sasa hivi kama tupo 144. Ijumaa jamani, Ijumaa tuna ugeni. Tukutaneni Ijumaa. Ijumaa kuna ugeni. Kutakuwepo kuna kikao kikubwa, bunge kubwa Ijumaa saa 3 usiku. Ukija kuanzia saa 1, saa 2 utatukuta pia, lakini saa 3 kamili usiku ndo kikao chetu kinaanza. Kwa hiyo ndugu zanguni mlokuwepo hapa mjue kabisa Ijumaa wiki hii hapa saa 3 usiku tunatakiwa ugeni upo. Dada Maria Mange Kimambi, Sativa, Abil and Kabil, mzee wetu mzee nani anaitwa ule mzee Komba nani? Dakomba ule mzee anaitwa nani ule? Mzee Silaha.
Anaitwa mzee Dr. Slaa.
Mzee Silaha atakuwepo na mchungaji nani, wote watakuwepo. Kwa hiyo ndugu zanguni mjue kabisa kama una jerojero zako jizichange change.
Atakuwepo Shehe Ponda. Sikiliza Maboy, atakuwepo Shehe Ponda, atakuwepo mchungaji nani yule.
Okay.
Kwa hiyo dini zote zitakuwepo, na mimi mzee wa mimi nitasimama kwenye upande wa kina Manyaunyau Tawile nitakuwepo. Kwa hiyo tutakuwepo wengi, kila aina ya dini zitakuwepo. Wanaoabudu mizimu nipo kwa ajili yenu, mimi nitakuwepo. Ikiwezekana nitamwalika Manyaunyau aje anisaidie game. Kwa hiyo Ijumaa ya wiki hii tuna pini kubwa pale kwa One Love, sogeni pale kwa One Love, sogeni pale kwa Nuruvas. Show itakuwa nzito. Baikora vikojozi wenzako, njooni msikilize nondo. Acheni kujazana ujinga wa kukojoa hapo, mnahesabu namba nani amekojoa mkojo mwingi. Mnakojoa namba na Hesabu namba nani leo amekojoa mikojo mingi kwenye live zenu. Acheni ututusa, acheni upimbilisi, acheni namba 9. Kwa Kikuria tunasema ama tisa, yani namba 9 sina kichwa kikubwa alafu mwili mdogo. Njooni kwa wingi mule nondo. Njooni kwa One Love tupigeni.
Usiwape kiki hao, usiwape kiki hao kaka, usiwape kiki hao. Au achana nao, yani hao wapotezee, yani wao watakuwa wapotezee kabisa. Sisi tudili tu focus na nani yetu ya Ijumaa. Jamani Watanzania wenzangu, wapenda haki.
Ah ah, Moboi, Moboi, utakuwa labda utakuwa umechelewa kuja hapa.
Yes bro. Yes bro.
Lipanda hapa kaanza kutuletea usenge.
Na nimeona muda wote hapa.
Nimewapiga pini, nimewasafisha hapa chini.
Nimeona unavyopanda nashuka, napanda nashuka.
Mimi nimewapiga pini hapa nondo tu hadi wamekimbia kwa babake. Mimi na mdomo mchafu kuliko wao na rais wao. Nina mdomo mchafu dunia ya sita. Unakuja hapa watu tumefiwa ndugu zetu, tumezika viatu, unaleta hapo ukojozi wako. Eh? Ujinga mra. Vitu vingine yani tusio yani watuue. Bado kwenye live zetu wajipande wanavyotaka. Makanisani huko wanatuma waumini feki. Wengine sijui wauza vitumbua. Eh? Lingine mimi ndo maana sipendage hayo mama anaopigaga kelele madirishani asubuhi anauza vitumbua. Kuna siku nimelala, nimewasimulia watu hapa, nimelala zangu nyumbani na mke wangu saa 12, hata sijapiga cha asubuhi, sijaomba cha asubuhi, eti linakuja linjinga eti wai wai vitumbua vya moto moto, wai vitumbua.
Tanzania,
Nikasraidi hivi dirisha la kioo, ngoja nimalizie.
Tanzania,
Nikasraidi dirisha la kioo,
umeona taarifa hiyo kwa anko kaka kuona?
ngoja nimalizie dakika moja. Nikasraidi hivi dirisha la kioo, nikatoa mdomo nje. Nilimtukana, toka hapa na mavitumbua yako na mboga za majani zako hapa. Na nimekwambia na shida mboga za majani. Watu mpaka mtoto akaamka. Eh? Ujinga. Halafu hayo hayo mnakutana nayo kwenye kwaya za CCM yanaimba. CCM mbele kwa mbele. Tunaitaka wenyewe. Angalieni wote wale waumini wale. Wengi, wengi ni wale wanaosajili laini, vijana kama walikuwemo wa kiume, wanaosajili laini, bodaboda, yani hawana kazi ambazo utasema anajivunia kama Mtanzania, nchi imemtengenezea ajira. Eh? Wengine ndo hao wauza mboga za majani, wamepewa elfu kumi kumi, anapiga hesabu hapa amepata kamtaji ka dishi moja, dishi la mboga za majani. Yanaenda pale kuimba nyimbo za kikirokole, baadaye aimbe hata ile nyimbo mimina, mimina, na, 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 mimina, yanaenda kuimba eti Yesu ni mwamba, mwamba, mwamba gani? Mwamba wa nani kwenye wa Katoliki? Mwamba for what? Nani kawaambia ni mwamba pale? Nyinyi mumeenda pale hata vitambulisho hamna. Yaani unaenda ubalozini hauna hata kitambulisho kinachokutambulisha wewe ni nani, umetokea wapi, kanisa gani. Ni mijinga ndio itawaelewa. Watu wenye akili timamu kama sisi hatuwezi kuelewa. Asanteni sana. Kaka, unaweza ukaendelea aliyekuwa anaongea.
Nakwambia hivi, anko kaka kuona yuko hapo chini anasema ukaona hiyo taarifa hapo.
Pia maboi pia sisitizia watu wale wanaopenda haki. Kama hujamfollow mtu aliyeko hapa juu mpenda haki, mfollow ili hiyo siku ya Ijumaa live zote zitakavyofunguliwa, zile live kubwa, live ya One Love na live ya Kaka Nurvas, ili uweze kuwaona. Ukimfollow mtu hapa juu unaweza kumuona direct alipo, kwa hiyo atakupeleka moja moja kwenye ile live ambayo itakuwa ipo siku hiyo ya Ijumaa. Kwa hiyo ndugu zangu, mtu follow watu, sio tunatafuta followers, hapana, kazi ya kutosha.
Itakuwa Ijumaa, waambie kwamba itakuwa Ijumaa kuanzia wasogee kuanzia mida ya saa 2, mijadala inaweza ikaanza saa 3. Kwa hiyo kuanzia mida ya saa 2, saa 1, saa 12, we sogea tu pale, endelea kula nondo, sogea sogea pale. Nimemwona kaka Duda anaweza akapanda hapa. Mimi nateremka, nilikuwa nasafisha kijiji cha kina Baikora hapa. Kwa hiyo nahisi uwanja umebaki wa kwetu. Hosti unatakiwa unaweka automatic, unaweka ambayo moderator tunaweza kupandisha. Kuanzia leo hosti tunakumiliki akaunti yako, tutaikuza sisi wenyewe. Acha kupandisha hao vikojozi. Ukiwakuta wanazungumza wako 30, sisi hapa tuko 129 na ndio siku ya kwanza leo mnatupandisha hapa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tukipigia hapa show siku mbili tatu utakuwa na gurudumu la watu mpaka 300 hapa. Kwa hiyo umechagua sehemu sahihi, usiwahi tena geuka hii sehemu au katukimbia au katupandishia mamruki wa kijingo akina Baikora. Kwa hiyo Mungu akubariki hosti, tuko pamoja na wewe. Asanteni sana. Wakipanda wajinga hapo akina Baikora niiteni, nisheeni live nije, niwashone, niwapelekee sasampa ya moto, sio sasampa ya hera, ya moto kubaba babaki. Majinga tumeuliwa ndugu zetu, anakuja kuleta hapo mapengo mapengo yao na mikojo mikojo yao. Kajisafishe uchi mikojo, kajitawaze, kaanue godoro au kaanike godoro, ndio kutuletea ujinga hapa. Linakojoa eti na sketi, nilipewa story yake. Libaikora linakojoa kitandani, halafu likisha kojoa pale lilipokuwa limelala, linamhamisha mwanaume wake, linamweka kwenye mikojo, halafu lenyewe linalala ile sehemu kavu. Hiyo inamaanisha nini? Asubuhi ikifika yule mwanaume atashangaa, toka lini nikaanza kujikojolea?
Akishaanza kushangaa, Baikora anamwambia anamshtukia, si unajua ana mdomo. Kwani unakojoa kitandani? Mbona unakojoa kitandani? Sasa siku yake akakutana na mwanaume ambaye amepinda kwa babake. Ngumi jiwe mlangoti jiwe. Sijui yani akamwashia moto eti umekojoa kitandani. Jamaa likampiga vifuti, likamtandika viwiko mpaka meno ametoka. Nendeni kwenye video zake muangalieni meno pembeni humu. Hana meno huku pembeni kwa babake. Alikutana na mtu kama mimi hapa. Alikutana na mtu alienda kudangia mtu huko akakojoa kwenye godoro. Alafu amemaliza kukojoa kwenye godoro akahamia sehemu aliyolala ile kavu aliyolala mwanaume. Alafu akamsogeza yule mwamba kidari kifua mwamba akamsogeza kwenye mikojo. Asubuhi anamgeuzia kibao mwamba eti umejikojolea. Hey, jamani lilimpiga vifuti. Hey, lilimtandika viwiko. Hana meno navyoambieni, nendeni muangalie. Hana meno. Hana meno upande wa kushoto sijui wa kulia wa mdomo, hana meno. Unaleta mdomo afu umekuja geto kunikojolea kitandani, afu unaniletea mdomo. Akara vifuti, akara vifuti, akara viwiko. Ndo alivyo na mdomo, yani ana mdomo alafu kikojozi. Kwa hiyo akija hapa niiteni nije nimshushe.
Kwa hiyo haiingiliani hii na hii.
Tanzania, Tanzania. Tanzania ameshuka, mwambie amfuate nani huyo Baikora huko kwenye akaunti ya Haki Hupiganiwa. Ndo kakimbilia huko yuko anapana na
Ah, jamani, jamani, ndugu zanguni, ndo kama hivyo. Ijumaa msisahau Ijumaa, hata ukianza kuweka jerojero mpaka Ijumaa utakuwepo tayari una shilingi ngapi hapo. Uweke bando la kutosha, manake yanayokuja ni mengi na ni makubwa, kwa kujiandaa na mbadala. Si unajua maandamano yetu ni maandamano yasiyokuwa na kikomo mpaka hii serikali haramu iondoke. Na asiyekuwa na Discord jamani, a download Discord. Shaanza mikakati. Asiyekuwa na Discord a download Discord. Linki ya kuingia kwenye grupu yetu ya Discord ipo kwenye peji yetu ya Ruge B 2025. Unaenda pale una click ile linki na kupeleka direct mpaka kwenye grupu letu. Kwa hiyo jamani, asiyekuwa na kai download hiyo Discord jamani. Na mnaotuona hapa wote sisi ni wapambania haki, sisi hatujalipwa, tunanunua mabando yetu kwa pesa zetu. Hakuna mtu hapa aloshauriwa labda njoo huku au aliyenunuliwa njoo huku. Hapana, ni sisi wenyewe wapenda haki, wazalendo wa nchi yetu. Mzalendo ni yule ambaye anapambania kitu, anaona kitu hichi sio kizuri, huyo ndo mzalendo, kulikoni yule ambaye anasema bwana anunuliwa, bwana usifanye hivi, fanye hivi, anaona kabisa hichi ni kibaya, lakini yeye hilo hajali, yeye anachojali, anaangalia pesa. Pesa sio kitu. Kwa hiyo sisi mnaotuona hapa juu wapenda haki, na ndio maana unaona sisi tumejitenga, tunatukanwa, tunaambiwa maneno mengi, lakini sisi tumetulia. Sisi focus yetu ni kuikomboa nchi yetu. Kwa hiyo jamani, mtufollow.
Maboi, Maboi.
Naam bro, naam dada.
Samahani, hebu tusiwape nafasi hawa wana CCM kutuzoea kiasi hicho. Naomba kama tulivyowashusha hapa hao upumbavu wa UVCCM, twende tukasaidie. Naona watu hapa wanatuma comment kwamba huyu Baikora yuko kwenye account ya kwenye live ya Haki Hupiganiwa anashusha matusi.
Okay, haya. Twendeni huko tukawashushe huko.
Basi wewe kaa hapa, maanake si unaona host naona kama yuko busy. Kaa hapa ulinde account.
Sawa, muwapige mawe mpaka watoke wanavuja damu.
Nani mimi? Ah, jamani ndugu zanguni, pambane.
Jamani,
Mimi nakuacha basi Dalight.
mrudi sasa, msikae huko moja kwa moja mkimaliza.
Haina shida, si upo na nani hapo? Mlandamu, sijui Mlandamu.
Mbona mimi sawa.
Uko na Mlandamu, uko na Oldinani hapo? Haya, tunakuja.
Jamani, bado tuna kazi kubwa sana. Yaani tukisikia kazi tunayo ni kubwa sana. Ndio hii tunapambana kuleta haki, tunapambana turudishe nchi yetu mikononi mwetu, lakini bado tuna wajinga tunaishi nao. Kwa sababu mtu yeyote ambaye mpaka sasa hivi anahitaji kufundishwa nini kinaendelea kwenye nchi yake, kwa nini wanaharakati tunajaribu kupambana ili kuwa katika hali ambayo tunastahili tuliopewa na Mwenyezi Mungu, ujue hiyo ni hatari kubwa sana. Yaani kama ni kuwa brainwash, sijui tutatakiwa tupelekwe wapi ili akili zifreshiwe vizuri tu tuwe kwenye kama watu wa kawaida. Maana mtu akiwa anabisha kwamba haoni mambo yanayoendelea Tanzania, hiyo sio akili ya kawaida. Yaani kwamba umaskini ushatupiga wa mifukoni mpaka umaskini umetuzagaa mpaka kwenye akili zetu. Kwa hiyo wapendwa, kutoka ni lazima, kupigania haki ni lazima, sio hombi. Kama unatarajia kuwa na maisha ambayo una angalau yatakuwa wastani, hatumaanishi kwamba kuwa na kupigania hiki kwamba kila mtu atakuwa bilionea. No, hakuna. Hata hizo nchi developed countries, hizo nchi zilizoendelea, ni kwamba watu wana maisha ya kati, yani maisha ambayo hawezi kusumbuka, hawezi kuwa ombaomba, hawezi kufanyaje. Hata kwenye nchi zilizoendelea ombaomba wapo, lakini ni wale ombaomba ambao hawajatokana na umaskini kama umaskini, ni mambo ya kujisababishia tu, kama vile mtu anavuta bangi ama anafanya nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu ajue kabisa huu ni wajibu wake, ni wakati wake, ni jukumu lake.
kupambana ili tuhakikishe hawa wadhalimu tunawaondoa ili tuondoke kwenye haya mateso tunayoyapitia, eh? Kwa sababu haiwezekani eti mpaka sasa hivi unakuta mtu anapambana, ni ndugu yako ama ni nani, anapambana kuomba 10,000 na ukimnyima hiyo pesa ni lawama kubwa sana. Sio kwamba hata yeye anapenda na si kwamba ni nini, yani ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Alafu tunaambiwa tunaishi kwenye nchi ambayo ina rasilimali nyingi sana. Sasa hizo rasilimali zinatusaidia nini? Kim, karibu. Naona umeingia lakini hujazima mic. Karibu Kim, karibu. Au kama unataka kuchangia tunakukaribisha. Haya, nzuri Kim.
Naona bado ipo kimya, naomba niwaambie kitu kimoja.
Anyway, anyway, okay, karibu.
Nimeona kuna bwege mmoja, acha nitumie jina hilo maana naona linamfaa, kwa sababu nadhani anachokiongea tunaweza tukamuona ni adui, lakini ishu ni kwamba kila mmoja sasa hivi amekaa anatufuatilia sisi, kwa sababu maandamano, kila mmoja anahitaji ukombozi wa taifa hili. Hakuna ambaye anapendezwa, na ndio maana mnaona wanatulalamikia tusipoingia barabarani. Tunapopanga tarehe alafu tusiingie barabarani, wanakuwa na midomo midomo mingi, wanashangaa kwa nini hawa watu hawaingii barabarani, kwa nini wanasema wataingia na hawaingii? Kwa sababu kila mmoja anahitaji maandamano hayo, kwa sababu kila mmoja amechoshwa na haya yanayoendelea sasa hivi. Jana nilikuwa IG nikaangalia tuzo aliyopokea Bimashavu kwamba amepokea tuzo sijui ya nini sijui, ushaelewa. Ile picha imeeditiwa, ina maana unafikiria serikali ni ina watu ambao wenye akili ndogo ambao wanaishi serikali, yani kama wanaika mchezo fulani ka kuigiza. Sasa unamuigizia nani kwenye maisha haya? Wananchi wa sasa hivi wana uwezo wa kutambua kitu halali na kitu haramu. Umeona, nchi haiwezi kuendeshwa kwa ujanja ujanja, sio? Wanaelewa, wanatakiwa waelewe kwamba tunachokipambania sio kwamba tunapambania ajenda za watu fulani, tunapambania kizazi cha miaka 20, 30, 40, 50 kinachokuja. Shaelewa. Kwa hiyo wewe ambaye unakaa kupigapiga mdomo kwa usichokielewa, kwamba unatakiwa uelewe, tunatakiwa kuungana sote sisi kwa ajili ya kutetea familia zetu, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba hata kama unaweza ukawa umesoma, ndugu yangu, umesoma, una degree yako, umemaliza chuo, lakini huna connection, huna baba yako mdogo ambaye labda hata ni mkuu wa wilaya, si ni katibu tawala, wewe kupata hiyo kazi ni ngumu. Utaishia kuwa baamedi, utaishia
Kidogo Mlandani, samahani kidogo. Nani moderator kwani hapa? Moderator.
oh, da ishi momo yuko au amelala?
Ishi kama umelala sasa njoo. Mi ishi popote pale ulipo please. Wape watu moderator.
Amesinzia huyo. Tuendeleeni tu, lakini hawa wasuletee watu, endeleeni kutumatuma makopakopa hapo chini ili live isishuke. Endeleeni kutap tap screen hapo, tuendelee na shughuli zetu. Hawa wakenge hawa ni wa kuwaelimisha kwa sababu akili zao ni ndogo. Hawa ndio ambao wanaleta fezea kama ambao tumeiona jana, eti Wakatoliki wa kuchemsha eh? Wakatoliki gani ambao hawajielewi? Wasenge wale wameniuzi sana. Unajua kuna watu wanaweza wakafanya mpaka tukaongea kauli ambazo tukaonekana hatufai. Umeona? Watu wanaenda kuharibu taasisi eh? Watu wanaenda kufanya utani na dini eh? Serikali ya namna gani hii jamani eh? Serikali hii sio kuwa na akili namna hii, umewahi kuona wapi? Yaani michezo, yani imekuwa kama channel ya vituko eh? Eti Wakatoliki jamani. Hivi kwa akili ya kawaida tu, wewe ambaye labda unakaa hapa unatuona sisi kama ni hebu fikiria kwamba kwa nini yanafanyika yote haya, faida yake ni nini mpaka yanafanyika yote haya? Fikiria faida ya haya yote ni nini na kwa nini yanafanyika? Kwa nini wanatumia nguvu kubwa kutuaminisha vitu vya kipumbavu? Kwa sababu mimi nikikaa nikifikiria alichoongea Kitima, ubaya uko wapi? Hakuna alichokiongea ambacho hakieleweki. Hakuna mahali ambako aliongea Kitima mtu mwenye akili timamu anaweza kakaa simuelewe. Hakuna alichoongea nani Ruwaichi, mtu mwenye akili timamu akakaa simuelewe. Sasa hebu wasikilize hawa wa kujiita Wa kujiita hao Wakatoliki, wasikilize, utawaelewa. Niambie kaka, ushaona? Kwa ni vitu vya ajabu tu ambavyo jamani, hata wewe unayekaa kutetea huu upumbavu lazima ujiulize, Kitima ni kipi alichoongea hakikueleweka. Ina maana hawa wanaoenda wanaozipush hizi ajenda, ina maana wao kuna namna tunaweza tukasema kwamba ndio ambao walikuwa wameshiriki ule mpango wa kumuumiza Kitima kipindi, kwa sababu kipindi anashambuliwa, anaumizwa, hakuna waliotoka hadharani. Leo hii anakuja kukemea utekaji, eh? Unaona kuna mbwa wanatoka wanakuja kumwataki, eh? Lazima tujiulize, na huu mpango wote mimi lazima niwaambie ndugu zangu, kuna mtu ambaye watu wawili ambao wapo nyuma ya huu mpango ambao ni nani? Kombo na Yona. Kombo na Yona, hawa watu wanahusika kabisa moja kwa moja na huu mpango, eh? Na hawa wanalipwa na nani? Hatuwezi jua. Umeona, kuna watu lakini ambao wapo ndani ya chama na serikali ndio ambao wanawalipa Kombo na Yona kuja kuleta hii mipango yao ya kipumbavu, na ndio maana siku zote mnaona kuanzia alipokuwepo Humphrey Polepole walikuwa wanatoka hawa watu, akitoka Polepole kuja kuongea, wanakuja kugadi yale zile hoja za Polepole kwa kuleta upumbavu wao. Sawa. Kipindi ya Askofu Gwajima anatoka kuongea, anatoka Kombo, anatoka na Yona, anakuja kuongea huu upumbavu. Kombo na Yona, hawa watu wanalipwa na nani? Watanzania lazima mfunguke, mfungue macho yenu. Hawa watu wapatikane, wawe mfano. Mimi naongea hivi jamani, naweza mkaona kama naongea masiala, lakini Kombo na mwenzake Yona popote walipo, ujumbe huu uwafikie. Wanachokifanya mizaha na dini, hatutakubali, hatutakubali. Lazima wawajibike juu ya huu ujinga wanaofanya. Umeona? Kwa sababu wewe fikiria, wameenda kutafuta ujinga ujinga wao huko, wadangaji wa Mbagala huko, wanawapeleka kwenye media, na maana huu mchongo wote huu kuna
Yoyote wa kufanana na sisi, huyo ni wa kwetu. Mwaipaya anakuja, ingawa tulishazuia mambo ya kuzungumzia kwenye chama, lakini akija anaongea mambo ambayo yanahusiana na sisi. Haji kuzungumzia jamani, wote mna kadi, jamani, wote mmeshajiunga matawi gani? Hizo habari sisi hatutaki kwa sasa hivi. Lakini akija akasema jamani, twendeni tuka comment sehemu tuka paralyze, huyo wa kwetu, huyo wa kwetu. Tukataeni kabisa hawa watu wanaokuja kutuharibia. Hao wakina Marikizi wamekuja kwenye platform zetu baada ya kupoteza mwelekeo wa TikTok. TikTok tumeiteka sisi. Ilivyokuwa TikTok imeshikilia ushambenga na udaku wa kuchambana, tumeutoa sisi, tumeufuta. Baada ya kuufuta, wakaona sasa tufanyeje ili turudishe hii hali. Kwa hiyo wanatengeneza hizi live za majenzi kuzigeuzwa udaku. Tukataeni, acheni kwenda kwenye hizo live. Mtu yoyote asipande kwenye hizo live ambaye anajijua ni mpambanaji. Ukimkuta One Love yuko on, njooni kwa One Love. Ni heri mje kwa One Love mfike hata watu 3,000 kuliko kwenda kwenye hizo live mkabishane. Na ukimkuta mtu kapanda kule anabishana na UVCCM, huyo naye anaelekea kuwa pumbavu. Niliwaambia hata kule kwa nani huko kwa haki, nimewaambia, nimewaeleza. Mimi nakuja natoaga mifano ya nyumbani kwetu. Kule nyumbani kwetu ule unga wa muogo unatengwa likavunda likaoza, limuogo limeoza. Sasa kule kijijini Usukumani yale mamiogo wanayachemsha asubuhi yale yaliyovunda kwa ajili ya kunywea chai. Familia ambazo ni maskini maskini zinakula, au kama ni vijiji ni asili unakula, wanakula yale mamiogo kwa karanga. Sasa haya ma UVCCM ni yale mamiogo Wasukuma wanaita mbute. Haya ni mambute, hayana akili, ni mamiogo yaliyovundikwa yakaoza, mambute yamekosa mwelekeo, yameanza kuja kwenye hizi live zenye watu kuanzia 800, 500 yameona kwamba sisi kwa nini tunakomea watu 50, kwa nini tunakomea watu 70, tufanyeje na sisi tupate watu shambane, tupate watu 70, tupate 100. Kalete kule, nenda kwa One Love ukatafute mtu kule hata watatu waje huku tuje tuchambane ili tufike kadhaa. Wanakuja kutafuta yule Malkisi, tulimkaribisha vizuri, lakini kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu ni dhaifu, ni dhaifu, ni udhaifu tu. Huwezi ukapandisha mtu wa CCM saizi akakuelewa. Kama watu wa CCM wanataka kugombana na kanisa Katoliki ambalo lipo mizizi na mizizi tangu kwa kina Mtume Paul, CCM wanataka kugombana na kanisa Katoliki ambalo lina mizizi tangu Mtume Paulo wakati anaenda kufia pale Italy mpaka leo. Leo linataka kugombana na CCM. CCM ambayo ina miaka 64 inagombana na makanisa yenye miaka 5,000 iliyopita. Utagombana na kitu kama hicho utakiweza? Serikali yao tu yenyewe, serikali ya CCM haina hospitali kama za kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki lina hospitali zaidi ya 400 Tanzania. Serikali haina, hazifiki hata 20. Hata hizo kubwa kubwa mnazozijua zilizopo unakuta 5 ni za makanisa. Ukiangalia Bugando, KCC, sijui wapi wapi. Sasa Unagombana na hawa. Hawa ni wajinga. Angalia, wamepelekwa kwenda kuandamana, wengine kumbe ni wakina Swaumu, sijui Mwatumu, nimewaona. Nendeni kwa Hilda, kwenye posti ya Hilda, mmoja amejulikana jina lake ni Muislamu kabisa, anaitwa si Mwantumu. Nendeni kwa Lema, wameonekana wanaenda kugawia hela, hela yenyewe sijui 10,000 10,000, sijui 20 20. Hii yote ni kwa sababu ya CCM imetengeneza umaskini nchini. Nikijaga hapa nikisema kwamba Watanzania wanakula ngozi au nikibadilisha nikisema Watanzania wanakula viatu na mikanda, huwa mnanicheka, mnasema nafanya comedy. Lakini hebu angalieni, hivi kweli unaweza ukapoteza muda kusema wewe ni Mkatoliki wakati wewe ni Muislamu, au wewe ni Mkatoliki wakati wewe hauna dini, kisa kwa sababu ya shilingi 30,000? Ni kwamba ni serikali tu imetengeneza mazingira ya umaskini, kwa hiyo inawachezesha wale watu wake inavyotaka, kwa sababu ni maskini. Kuna watu waliopiga foreni jana hawajawahi kukamata 20,000 maskini katika maisha yao, hawajawahi kukamata 30,000. Kwa hiyo akiiona 40,000 hawezi kuacha kwenda, hawezi kuacha kwenda. Ni ule umaskini uliotengenezwa na serikali. Kama unawagawia watu 30,000 30,000, kwa nini usimkamate Angela Kizinga aliyeiba bilioni 16? Kama unawagawia watu 10,000 10,000, kwa nini usimkamate Abduli aliyechukua bilioni 4 kaenda kujenga Dubai? Kwa nini usiwakamate wakina Momba wenye mabilioni ili wagawie kabisa Watanzania? Au kamate mabilioni yale uwagawie Watanzania pale, ukiwapanga watu wa pale Dar es Salaam, unaweza ukawapa hata mtaji kila mtu. Ukiwakamata tu watu wa Dar es Salaam peke yao pale, ukachukua mabilioni ya Angela Kizinga na hayo ya Abduli na si unawagawia mitaji, unawaambia nitawatafuta baada ya miaka 2 nione mlichofanya. Wanawatesa Watanzania kwa sababu ya umaskini wao, wanawachezesha kama mchezo. Huwezi kuwakusanya watu ukawaambia kwamba nendeni mkaseme nyie ni Wakatoliki. Asante sana aliyewaoji pale swali alipowauliza kama mnaenda sehemu kama hiyo lazima muwe mna vyeti vyenu vya ubatizo. Wameulizwa mnasali kigango gani, mnasali jumuiya gani? Au angeendelea hata kuwauliza unasali parokia gani, kote huko ni kugumu. Pale angemuuliza tu yule pale, angemuuliza wewe umesema Mkatoliki, je, unaweza kusali kanuni ya imani? Ungemuuliza tu pale mmoja, hebu nisalie kanuni ya imani. Kama ni Mkatoliki anajua, aliyesoma ubatizo, komunio na kipaimara ataisali tu kanuni ya imani. Ukimuuliza kuna sakramenti ngapi katika Ukatoliki anajua. Wale hawana akili. Linaenda kusema papa wa 16. Papa wa 16 wapi? Huyu aliyekuwepo saizi jina lake ni papa wa 14. Lenyewe limeenda kusema wa 16. Alafu serikali inaangalia tu. Alijui hata kusema Askofu Ruwaichi, Askofu Ruchi. Yaani ni kwamba amepangwa. Asante, nimemuona kuna mtu kamuonyesha kumbe ni UVCCM. Ameonekana kwenye kampeni za Samia. Nendeni kwenye mitandao mtamkuta yule dada aliyejikirimu, yule aliyekuwa na lopoka, alijui hata kusoma. Hii ndio CCM. Hao ndio watu wanaoletwa kwenye live zetu. Hao ndio watu wanaoshusha live zetu. Ukimuona Marikisi anawaruhusu watu wenye akili mbovu kama ile kupanda kwenye live yake, na yeye anaelekea kuwa na akili kama ya wale. Mwangalieni yule dada aliyekuwa anaambiwa ni Mkatoliki, nendeni mkamsome, ni UVCCM ndio wanaozungushwa kwenye mtandao. Wameshindwa hata kujibu swali la mwandishi kwamba wewe ni Mkatoliki, tuonyeshe cheti. Unapokuwa unaenda kumuona papa lazima uwe na cheti. Yeye anamuuliza mwenzake unayo passport? Sasa yeye aendi ubalozini, yeye kaja kukuoji wewe. Angekuwa anaenda ubalozini angekwambia ndio nayo, lakini wewe unaenda kwa papa. Kwa hiyo ina maana unajiandaa, atakuuliza papa maswali, wewe nani? Mimi fulani. Unakuja kufanya nini? Mimi ni Mkatoliki. Wa jimbo gani? Wa kigango gani? Maswali ya papa pale getini. Wa kigango gani? Unasali jumuiya ya mtakatifu nani? Paroko wako ni nani? Kwenye sehemu yenu hakuna baraza la walei, kwa sababu hizi barua zinaletwa na baraza la walei. Wewe ni nani katika Ukristo? Hayo ni maswali ambayo angekutana nayo Vatican. Hayo ni maswali angekutana nayo Vatican. Wewe ni nani? Mkatoliki wa kutoka jimbo gani? Dar es Salaam, kigango kipi? Unasali jumuiya ya mtakatifu nani? Paroko wako ni nani? Hayo maswali angeyakuta. Ni kama yes, kamuuliza passport, na yeye angeenda kufanya nini? Naenda kutembelea mnara wa Ufaransa. Utakaa siku ngapi? Nitakaa siku 6. Lakini yeye alikuwa aendi ubalozini, yeye alikuwa anaenda ubalozi wa Vatican. Kwa hiyo ilitakiwa aende amejiandaa. Sasa ndio hizo mburula hizo ambazo zinapandishwa na kina Haki kwenye live, wanapandishwa na kina Marquis. Mimi nimeishia hapo. Asanteni sana. Asanteni sana.
Asante, asante kaka Sama, asante, Mungu akubariki. Na nadhani tumekuelewa vizuri sana. Haya mambo bwana yanaturudisha nyuma sana, mtu kutoka hapa kwenda kwenye akaunti kama hizo unakuta yani tena tunarudisha ile mijadala ya mwanzo ile kwamba yani Yani eti tunapanda CCM kwa sijui, yani watu wanaopigania haki na watu ambao wako upande wa CCM kujadiliana. Hivyo vitu sasa hivi kwa kweli hatuvitaki. Sasa hivi tunatakiwa tusonge mbele, tufanye vitu vingine. Tujue ni kitu gani tunafanya kusonga mbele kutoka hapa tulipo. Sio masuala tena ya mijadiliano, sijui hoja tena, sijui kubishana kwa hoja. Hayo mambo huko tutapita. Sisi sasa hivi tunatakiwa tukae wenye mlengo mmoja ili tufanye vitu ambavyo viko sawa. Ila kaka Sama, umeona kama kwenye bango lililotoka upo? Umeliona tayari? Na umeshapostiwa tayari Instagram. Yaani wamepostiwa, wewe umewekwa pamoja na Nurvazi na wakina Maria Sarungi, wakina Mange, wakina Sativa na wakina Roma, wakina Dr. Slaa. Yani bango limewaweka watu wote. Umeshaona?
Sijaliona hilo, sijaliona.
Haujaliona? Uki nani hapa, ingia hata kwenye akaunti yangu hapa utalikuta, uchukue pia na wewe uposti.
Lipo kwa nani? Lipo kwa nani?
Ameposti Rugebile, Rugebile 2025 pia kwenye akaunti yangu hii ukiingia utalikuta, unaweza pia ukachukua ukaenda ukaposti na wewe.
Okay, basi nitalichukua.
Haya, utaona hapo wamewaweka wote, wewe Nurvazi na wakina Roma, wakina Sativa, wakina Mange, wakina Maria Sarungi, wote mko sehemu moja. Kwa hiyo yani, na ni nzuri sana, ukiona wewe mwenyewe utapenda. Nenda, ukishuka hapa utaenda kuangalia. Haya jamani, leo tuna operation moja, naomba tufanye kitu kimoja. Leo nataka twende Instagram kwenda kuli.
Yaani nakwambia kaka Sama, Kaka Sama, ilo bango limevutia, ungejiona pale. Hey, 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 hey. Mkutano wetu utakuwa kabambe, peji inatembea vibaya. Ah, wala ndo nani? Mkutano wetu kaka Sama utakuwa kabambe sana. Unajua bango linatembea kaka Sama, bango linatembea.
Basi ngoja nitoke niende, ngoja nitoke niende nikaone, nitarudi baadaye.
Kaposti pale kaka Ruge Instagram, Ruge B 2025. Yaani I say acha kabisa yani.
Okay, baadaye nitakuja.
Wakina Maria wameshalilike, kila mtu pale kashalilike, mpaka wakina Recho Dangwa tutakuwa nao. Da, mkutano utakuwa kabambe. Yaani sisi hapa jamani, tungejaa pale tukajaza comment jamani, Gen Z na tukahashtag wale watu ambao tunategemea tutakuwa nao siku ya Ijumaa. Twendeni pale kwenye ile posti, fanyeni yetu, tujazeni makomenti yetu. Huu mkutano lazima uwe kabambe, yani mkutano wa Gen Z Tanzania. Wengine tushaweka kwenye mastatus huko, hatujali wala nini, tumeshaweka yani mambo ni bam bam. Twendeni pale Ruge B 2025 Instagram, tutaliona lile bango, tushusheni komenti zetu za kutosha, imepigwa pini pale na kaka Ruge. Twendeni kwenye komenti nyingine. Yani jamani, hivi hivi mmeiona hiyo peji? Peji iko moto. Acheni kabisa, peji iko moto sana.
Kwani mmesafiri au ni network yangu?
Amkomba itakuwa labda watu wameenda Instagram kwenye peji pale kwenda kucomment na nahisi.
Sio kwa wote.
Kwani
Huyu calculator mbona nani?
Amkomba mmeiona bango na Facebook pia kaposti.
Sijaenda mi, nilivyoenda asubuhi nikuja nilikuwa bado nilikuwa natembeza dozi leo. Jana tumeongea mambo ya masikitiko ya mwezi 29, kwa hiyo nimelia siku nzima, alafu naamka asubuhi nakutana na comment ya kuniuzi huko Instagram, nimetembeza vichambo. Nikarudi huku nakutana na wavuta bangi, oho, ndo nikawapandia kuvuta bangi nikawamalizia wao. Kwa ndo hivyo sijatulia kurudi tena.
I say da. Hey, afu kazi mmeifanya jamani, kumbe jana. Yani I say, Facebook namuona imetembea kuwepo.
Zawadi ya kuwepo eh? Ah, jana jana palikuwa pa moto, tumeona jana tu nani.
Kazi
Leo tutafanya hivyo hilo zoezi Nurvas pia kinani. Tukipata watu 1,000 leo inabidi wote tukapromote lile kwa ajili ya kesho, kwa sababu leo ndo siku nini? Leo ni juma ngapi? Okay. Jumanne. Siku ya leo itaanza rasmi kupromoti nani mabango yetu, kucomment na nini. Jana ilikuwa zoezi la kufollow, leo kucomment itakuwa. Kwa hiyo tutafanya hivyo.
Kucomment ya na hata hii followers pia huku wanaenda 4,000 unajua Instagram eh?
Instagram eh? Yeah.
Mm.
Nataka ile usiku jana tulitumia tu tangazo kwa kaka Nurvas, leo tutafanya kwenda kucomment, yani tukifikia watu 700, 600 wote tukacomment pale ili tuondoe ile nini. Imeshatoka ile new.
New ngoja nimeshatoka tena kwenye hiyo page, nilikuwa na peruzi kitu chengine, ngoja niingie. Bado ipo, bado ipo. Viewers nahisi bado.
Yeah, tutatumia leo huo muda kwenda kucomment.
Mm.
Mliopo hapa jamani, basi tuende kule. Mimi kuna kazi nafanya hapa, ningeliendesha ile zoezi sasa hivi na nani, kwa vile Dazawadi upo hapa, basi liendeshe hizo watu wakacomment pale kwenye bango letu lionyeshe uhai.
Yeah.
Nikimaliza mimi nitaendelea.
Aya, poa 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 Mkomba.
Wewe love, wanulove, nilisikia Unaniita, nimeitika sana, lakini nilikuwa nataka niwachambue kule, alafu niache na tangazo langu, ila sikutaka niwaache hivi hivi, nitaka niache tangazo la Ijumaa. Ulikuwa unasemaje Wanulove huko hapa?
Jamani, twendeni na Facebook kaposti kule. Facebook anaitwa nani jamani? Mimi nishasahau. Facebook anaitwa nani Mkomba? Facebook kama watu jamani wa Facebook twendeni pia, naona pale kaposti.
Facebook ya Ruge Rugemalira, Ruge Rugemalira.
E, nimeona nimeshakumbuka ya Facebook inaitwa Ruge Rugemalira. Jamani, hizi ni akaunti za Gen Z. Hata ukisoma zile makapsheni yake anajitahidi kuposti ukaka Ruge Rugemalira, maana akasema anataka ikimbize sana hii akaunti, hizi akaunti, baadaye atuachie wenyewe. Ruge hivi ni Malira, sijui ameandikaje huko. Marila Marila. Twende Facebook Rugemalira tukakomenti pale peji, vipeperushi vyetu vipo, tupiteni posti zote, tuwekeni komenti za kutosha. Ruge Rugemalira, alafu twendeni na Instagram kipeperushi chetu kwa ajili ya ule ugeni utakaotarajiwa hapa siku ya Ijumaa. Tunatakiwa sisi wenyewe tukajaze komenti pale na malaiki kama ya kutosha ya jamani. Wale wa nini wanaitwa Discord, pia linki iko pale. Hatua za kufungua Discord pia utaiona, kuna video wameipiga pini, nenda kaangalia hatua za kufungua Discord na linki. Jamani, kuna linki mpya imewekwa jana pale, gusa linki itakupeleka huko kwenye room hizo za Discord hivyo yani. Saudia panda juu, everyone tuko salama. Sasa hivi ni mwendo wa bango, nenda Instagram kaangalie bango letu la ugeni bwana la Ijumaa limepigwa pini pale. Jamani, twendeni, naongea Kimakonde.
Umemtaja Saudia au nimesikia vibaya?
Yes. Yes, Saudia.
Jana ulitegea zoezi, fanyeni wewe na Zawadi hapa, panda hapa juu.
Jamani, Facebook inaitwa Ruge Rugemalira, alafu na Instagram inaitwa Ruge B 2025. Kuna posti zetu pale.
Omnea naye analeta update hapa. Omnea si ana simu mbili sijui. Eh, atasaidia.
Peji ni za kwetu za Gen Z jamani, twendeni pale, wekeni makopa kama yote, wekeni nini makomenti kama yote, na kuwatagi wale wahusika ambao tunawatarajia kuingia kwenye mkutano, wajue kwamba Gen Z kweli tunawataka. Twendeni Instagram chap jamani, nenda rudi, nenda rudi Ruge, jamani, nendeni Instagram inaitwa Ruge B 2025. Facebook unaitwa Ruge Rugemalira Facebook. Kwa wale wa Facebook kaweka pia hizo posti, tunatakiwa tuzipitie sana hizo peji, zitakuja kutusaidia kufikisha maandamano yetu. Yani ni lazima tuzitumie, ni lazima, kwa sababu ni peji za Gen Z. Na yule kaka harakati anazijua, mnamjua hapo akipandaga juu, kasema hii kazi hii anaiweza, umeona, sema kazi anaiweza. Baadaye akaunti ikikua huko amesema Gen Z na wachieni wenyewe akaunti zenu muendelee nazo. Kwa hiyo hebu twendeni kabisa Facebook, ya Facebook inaitwa Ruge Rugemalira, alafu na Instagram inaitwa Ruge B 2025. Kama huja follow, follow, like kila kitu. Kama unataka kufungua Discord, hatua ziko pale, fata zote, video iko pale inajieleza, link iko pale juu, gusa link itakupeleka kwenye room moja kwa moja. Lakini kwa sasa hivi tuko tunaendelea kusikiliza nini hapa, maelekezo yote toka kwa husika. Jamani, mabadiliko ni sasa, kibua kinachotakiwa ni information. Sasa tukiwa na peji kama hizi.